Mtazamaji wa Wasafi Media, hii ni ripoti kutokea hapa jijini Dodoma, na hapa ni katika mahakama jumuishi jijini Dodoma ambapo watuhumiwa ambao wanatuhumiwa kesi ya ubakaji wale vijana watano wamefikishwa leo hapa katika mahakama jumuishi, na hii imekuwa kitu ambacho watu wengi walikuwa kikisubiri kwa hamu sana ili kuweza kufahamu vijana hao ni siku gani watafikishwa mahakamani. Na kama unavyoona baadhi ya waandishi wameshafika hapa kwa ajili ya kuchukua tukio hili ili waweze kuwahabarisha Watanzania na kuwafahamisha kuhusiana na vijana hao ambao wanatuhumiwa kwa kosa la kumbaka binti wa Buza jijini Dar es Salaam. Na Wasafi Media tuko hapa kwa ajili pia kukufahamisha kuhusiana na hilo, na sasa hivi tayari vijana hao wameshaingia kwenye chumba maalum ambacho watasomewa mashtaka yao na hakimu. Kwa hiyo waandishi wa habari tuko hapa kwa ajili ya kusubiria sasa ili tuone mwisho wa hukumu hii leo itakuwaje, ama mwisho ya kusomewa kesi yao kwa siku hii ya leo itakuwaje. Kwa hiyo tunasubiri kwa hamu ili kuweza kukuhabarisha wewe mtazamaji, ili kukufahamisha zaidi kuhusiana na vijana hao ambao wamefikishwa leo hapa katika mahakama jumuishi jijini Dodoma. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonya, naendelea kufuatilia kwa kubwa zaidi kuhusiana na hii ripoti.
Tunatumaini kina Peter Madeleka na mawakili wengine wazalendo. Tunajua kama kesi imeenda mahakamani, basi tuna uhakika na kina Madeleka, tuna uhakika na TLS ya sasa, basi tuna uhakika ya kuwa tutakuwa tunapata taarifa zilizo sahihi na mikononi mwao tunaamini kesi hii haitapotea. Tunaamini Rais wa TLS Boniface Mwabukusi na mawakili wote wanachama wa TLS hawatatuangusha katika kusimamia kesi ya binti huyu. Tunajua wao watakuwa wanatufafanulia, hata kama sio wao watakaosimamia, lakini tunajua wao watakuwa wakitufafanulia na kutupa updates za kile kinachoendelea mahakamani. Mungu awabariki sana wote waliopiga kelele na kupaza sauti juu ya haki ya binti huyu. Ingawa bado tunataka kujua sababu ni nini, kwa sababu wao mle ukiangalia walikuwa wanaongea, wewe ndio unayetembea. Amen.